Basi kwanza tumshukuru Mungu kwa tendo hili zuri ambalo Mungu amemheshimisha Dr. Rose Rwakatare. Kwa neema hii tu ameonekana nafaa. Ni vizuri tukamshukuru Mungu wetu ambaye amefanya haya. Baba, nalibarikiwe jina lako lenye nguvu na uweza, ambalo kwa hilo tunashinda, tunapita na tuinua, kwa kuwa ni Mungu atuwazia mema. Asante kwa ajili ya mtoto wako Rose Rwakatare ambaye Bwana umemuinua tena na tena kwa utukufu wako Bwana. Endelea kumuinua na kumlinda, kumtunza na kumhifadhi. Damu yako ikaendelea kumsemea mema mahali mahali, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana. Niombe kama una neno kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Nimefurahi sana kuwaona ndugu zanguni wote mkiwa kwenye afya njema na hali ya tabasamu. Na Mungu naomba aendelee kuwabariki sana sana sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi mazuri anayonitendea na kwa kunikumbuka pia mimi na kwa kutoniacha kila mahali ninapopita. Ninapita kwenye mabonde saa zingine, napanda milima saa zingine, lakini Mungu hajawahi kuniacha. Namshukuru Mungu kwa tendo hili la leo kwa sababu ameweza kumkumbuka mama yangu, mama yetu. Kuna wakati kama huu na yeye alipokea digrii ya heshima kama hii. Ninasema ni kupitia kwenye hizo hizo baraka na mimi nimekumbukwa. Namshukuru Mungu kwa kunipatia yule mama, kwa sababu mama alitufundisha mambo mengi. Na hayo mambo na mimi sijayasahau tangu vile alivyotutoka. Ninapita mule mule, japokuwa viatu ni vikubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba mambo mengi ninayaweza, na hata yale ambayo sijaweza kabisa, hata kiduchu basi, na mimi nimo na nitaendelea kuwamo. Na kwa kweli nimshukuru Mungu kwamba nimepata degree ya leadership. Nafikiri ni uongozi, PhD ya uongozi na pia community service. Wanasema kumtumikia Mungu kuna faida, na mimi naziona faida zake. Hii degree sio ya Tanzania, nimepewa kutoka Marekani. Kama watu wa nchi za watu wameweza kuniona mimi na kazi zangu ninazozifanya na ninavyojitoa, na wakaona wanipatie degree hii ya heshima, kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia na kila sababu ya kumshukuru mama yangu ambaye pia alikuwa ni mwalimu wangu kwa mambo mengi ambayo sasa tunafuata nyayo, na haya mambo lazima tuyaishi na tuendelee kuyaishi na kumwenzi. Kwa kweli pia nimshukuru Mama Mgeta kwa maombi yake, niwashukuru na nyie wote kwa maombi yenu, kwa sababu nina safari ndefu na safari nyingi nazipitia. Kama hivi majuzi nilikuwa niko kwenye mafuriko. Kwa kweli watu wanapata tabu. Niwaombe pia nyie, kama kuna jambo lolote ile, kama kuna chakula, nguo, chochote kile mnachoweza kutoa msaada, jamani mkitoe. Wenzetu wanapata tabu, hawana mahali pa kukaa, hawana chakula. Kwa hiyo kweli ukifika eneo la tukio ndio unaona kwamba kweli sisi tumebarikiwa, sisi tunapewa favor na Mwenyezi Mungu. Kama tuna sehemu ya kulala, tuna sehemu ya kula, tuna sehemu hata ya kuja hivi kuabudu. Ni neema. Kwa hiyo niwaombe Pia tuwaombee kwa sababu pia wanahitaji maombi. Mtu anaweza akaenda na maji ili mradi tu afate chakula. Mnanielewa sijui? Yaani heri apoteze maisha yake lakini akifuata chakula cha kuweza kulisha familia yake na watoto wake. Hiyo uone watu walivyokuwa na tabu. Maana akipona atawalisha nini wale watoto? Hana cha kuwapa. Kwa hiyo jamani, na wenyewe tuwaweke kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Najua Mikocheni tuna upendo. Tuna upendo, tunapendana, tunapenda wenzetu na ndugu zetu. Nishukuru sana sana kwa upendo. Nishukuru sana sana kwa kunipenda hata mimi na kunikumbuka na kuona kwamba ni vema mnifanyie hili jambo. Kwa sababu hii degree nimepata kama wiki 4 zimepita sasa hivi. Mimi nilidhani kwamba hata watu wameshasahau. Kumbe mama umekumbuka. Asante sana mama kwa upendo. Asante sana.
Haleluya. Naomba nisikie makofi mazuri kabisa.
Jesus. Hallelujah.
Sasa kama mlima wa moto utashindwa kutambua uwepo wa Dr. Rose, wa Marekani wameshatambua jamani. Situmpe Yesu makofi mazuri tu.
Hallelujah.
Haleluya.